Yule unayemuona pale ni mgeni wangu. Hakikisha unampatia kila anachohitaji.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Mimi nipo ndani. Kama kutakuwa na chochote, njoo niambie.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Twende nikuonyeshe chumba chako kilipo.
Sawa.
Wai.
Hapo.
Vipi tena? Umeisha kuoga?
Naona hamna maji humu ndani.
Kwa hiyo
Maana nimefungua koki zote naona kama vile maji hayatoki. Sasa sijui nini nikaongea naye huyo aje atafute nani maji.
kwani saizi saa ngapi?
Yaani hata sijui saa ngapi.
Ni saa 9.
Basi sawa, ngoja nikamgongee. Alafu anichotee maji zeni nije nioge alafu tuje tulale.
Wai wai sasa.
Hizi sauti ni za nani? Alafu mbona sio kama mtu mmoja? Hapana, mengine mimi hayanihusu, bora nilale.
Pokea simu. Pokea simu. Nimekwambia pokea simu.
Bana, ni mtu tu ananisumbua kwenye simu.
Huyo mtu nataka na mimi nimsikie. Pokea hiyo simu.
Bana, ni mtu ananisumbua kwenye simu.
Nimekwambia pokea simu.
Nakwambia ni mtu, sipokei simu.
Pokea simu. Nimekwambia pokea simu.
Sikia.
Nimekwambia pokea.
Nimekwambia ni mtu tu, jamaa yangu.
Nimekwambia pokea simu.
Nimekwambia ni jamaa yangu, sipokei simu.
Pokea simu.
Ni jamaa yangu, sipokei simu.
Ni ndoto au kweli? Maana nilikuwa nanigwa na mtu, lakini ghafla mbona umekuwa mtu? Ah, hii gesti silali tena, silali tena bwana.
Nimekwambia pokea. Nimekwambia pokea.
Bana.
Wewe Lei. Lei.
Mambo mrembo.
Poa.
Upo peke yako?
Ningekuwa na mtu ningekuita.
Nafuta maji ama kuna mengine? Mbona simuelewi? Ngoja.
Ah, we usinitanie. Kweli?
Njoo kae.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Mbona mpaka sasa hivi uko macho?
Kuna dua nilikuwa nafanya.
Chumba jirani kuna ugomvi umetokea na mwanaume amemzuru mwanamke.
Kwani amekufa?
Sijajua. Mwache tu, huyo ni kibaka.
Inatakiwa apewe adhabu.
Na mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyo ada, usingoje kusimuliwa. Nimekuwa nikisikia tu Gado Nursery School. Leo nimejifika mwenyewe kujionea hapa shughuli zinazoendelea katika kituo hiki, na nimeona pia watoto ambao wapo wanajivuna kwa kujimwamwaya kwa kutaja lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza, lakini pia wanasoma Kiswahili kwa ufasaha kabisa na hata kuhesabu. Nursery School, kwa malezi bora, mlete mwanao kwa ajili ya kupata elimu.
Shule ya Gado Nursery School inapatikana katika mkoa wa Geita, katika kata ya Nyankumbu, mtaa wa Uwanja. Tunapatikana katika kanisa la Mabalozi wa Mungu ambalo linatazamana na soko la jioni Nyankumbu. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kwa ajili ya jambo hili. Mungu awabariki. Lakini nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umepata nafasi ya kutusikiliza na kutufuatilia kwa kiwango hicho. Mungu akubariki. Kwa heri.